Oh yes, habari gani Mtanzania? Hii hapa ni Busy Africa TV na huu ni Think Kawaida 16.1.16. Bwana, picha limeanza masaa 18 yaliyopita kwenye Instagram page ya Diva the Boss. Diva the Boss ameposti picha ya wasanii wawili kutoka King Music ambao kwa sasa wameishatoka katika lebo hiyo. Huyo ni Official Kill TZ na Official Chidi. Katikati ya picha hizo kuna mtu mzima Harmonize. Akaandika caption yake ndefu sana ambayo ni lazima nikusomee. Caption hiyo ilikuwa inasema kwamba story iliyo trendi number 1 leo. Watu wanahisi kama wasanii hawa wanaenda Konde Gang. Maoni yako. Afu hapo chini akaandika sikiliza, akai hashtag Alazaro at Clouds FM TZ. Dropping special session at Official Kill TZ, at Official Chidi, at Harmonize TZ. With the talent that they have kambi popote tena wanatoboa na wanasema tunawatakia kila laheri, tutasapoti vipaji, kazi tu. Amesikika shabiki mmoja akisema, afu akaandika hapo kwamba shabiki huyo atasikika live. Hapo ndo picha lilipoanza, msikilizaji wa Busy Africa TV na mtazamaji wetu. Oh yes bwana, mtazamaji wa Busy Africa TV, tunaendelea na picha linaloendelea huko mtandaoni kwenye Instagram page ya Diva the Boss. Diva the Boss akaenda mbali zaidi, akaposti picha ya Alikiba, akaandika caption ndefu sana hapo mbele, na mimi nikusomee juu tu, afu huku mbele nitaendelea kukupa zile za kawaida zile ambazo na wewe kidogo uweze kuielewa, maana yake post yake ni ndefu sana. Kwenye post hiyo akasema, me and Ali we came a long way since his return in the music world and yes both as a friend and low key lovers kwa muda mrefu sana. Tuishie kwanza hapo, nikuelezee kidogo. Yeye na Ali walikuwa ni marafiki kwa muda mrefu sana na amekuwa akimsupport sana toka aliporudi kwenye game ya music Tanzania hapa na duniani kote. Lakini pia akaenda mbali akazungumzia kwamba na ndo maana pia wao walikuwa ni wapenzi kama nilivyokuambia, na ndo maana hata Official Killy alikuwa akimuita mama pamoja na wasanii wengine wa pale King Music. Lakini pia humo ndani kaongea vitu vingi sana Diva, na akasema kwamba aliamua iishie mahusiano yake na Alikiba yaishie tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020. Na akasema kwamba sio kwa ugomvi wala kwa ubaya, ni kwa peace tu, ameamua kumove on na maisha yake, kwa sababu pia Alikiba ana mke wake na ameamua ishie hapo aendelee na maisha yake. Kwa hiyo kwenye posti hiyo akawaomba watu na wenyewe, yeye ameamua kumove on na watu na wenyewe wa move on, waache kumtukana, kumtupia vijembe na vitu kama hizo. Lakini pia masaa 5 yaliyopita akaposti picha nyingine. Hiyo picha ka screenshot zile chatting zake za yeye na Alikiba, akithibitisha kwa watu kwamba sio kwamba yeye ndo anamtaka Alikiba au kwamba yeye aliwahi kumtongoza Alikiba, lakini Alikiba aliwahi kumtongoza Diva the Boss na walishawahi kuwa wapenzi kwa namna moja au nyingine. Caption hiyo inaonyesha chatting za Alikiba na Diva. Hapo Diva amepost hiyo caption. Ngoja nianzie kwenye hiyo post ya Alikiba akisema kwamba gari yangu imenizingua hapa. Sasa hatujui alikuwa wapi, wao ndo wanajua. Diva akaandika that's on your IDB. I don't know the meaning of IDB, utalitafuta mtazamaji wetu wa Busy Africa TV. Akaposti hapo emoji ya kucheka na vikopakopa kimtindo bwana Alikiba. Akaandika hapo chini my one and only, akaweka na alama ya kopa. Akaandika tena umenikasirikia. Diva akajibu bwana I simply despise you. Nani huyu? Alikiba naye akaendelea zaidi akasema I miss you. Diva akauliza what do you want from me? Nani Alikiba akajibu akasema just you. Nafikiri Bongo wengi tumepita pita shule, hatuna Kiingereza cha kuongea lakini tunaelewa. Najua mtakuwa mmeelewa. Kwa hiyo hiyo ni posti ambayo ameposti Diva the Boss. Lakini pia hapo chini akaandika caption ndefu sana na emoji za kuonesha kulia. Akaandika maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini. You can see now. Kwa hiyo hapo anajaribu kuapprove watu kwamba yeye hakuwahi kumtongoza Alikiba, but Alikiba aliwahi kumtongoza Diva. Akaandika and I live it here. I'm so fed up na matusi maneno. I have messages za miaka yote mpaka this 2020. Sio tu messages, I have a lot in my phone. iCloud yangu hazisomene. Bwana, huyo ni Diva. Akaendelea hapo chini akasema so tired kwa kweli. As a human inachosha and nikisikia tena any kind of bull I will make sure nasema ukweli.
And Soudy Brown, sasa Soudy Brown huyu kama tunavyojua hawa ni watu ambao wanafanya kazi sehemu moja pale Clouds Media. Akaandika hapo akasema, and Soudy Brown, najua unachofanya, but remember ulipokuwa jela I was there for you. I even bought you food. I did a lot for you. Nilikuwa nakuletea mpaka dawa za kumeza, but pia jua urafiki niliumaliza na nilikwambia wazi. Yes, vitu huisha, move on peaceful. Anamwambia nani hapo? Anamwambia Sudi. What kind of human are you? Can't believe unaandaa kampeni kabisa kunichafua daily. Huyo ni Diva bwana, mimi nataka kukusomea tu. I'm so over this. Wema huponza sana. And some things sio fair kabisa. Kila mtu ana moyo and image to protect, and image to protect. Heshima ni kitu cha bure, kila mtu ana familia pia. Bwana, huyo ni Diva akatumia posti hiyo kumuonya na mfanyakazi mwenzie wa Clouds pale kwamba aache kuendelea kumfatafata, anaona kama Soudy Brown anatumika sana kumchafua na nini, na yeye alishamwambia kwamba bwana, mimi urafiki nimeisha umaliza, so tubakie tu kuwa wafanyakazi wa kampuni yetu hii ya Clouds na maisha mengine yaendelee. Huyo ni Diva the Boss. Lakini pia kuishia hapo, masaa 4 yaliyopita akaposti posti moja. Hiyo posti ilikuwa ni ya maandishi, inasema kwamba nitaposti picha na video. I don't force to trend. I can trend Monday to Sunday off. Umeona kwamba yeye bwana ataposti picha na video, haforce kutrendi. Nafikiri tu wengi tunafahamu trending kwa Kiswahili ni nini. Mimi siwezi kuliweka kwa Kiswahili kwa sababu silijui pia, mtanisamee, lakini nafikiri ni neno maarufu wengi tunalijua. I can trend Monday to Sunday off. Yani yeye ni mtu wa kutrend kuanzia Monday mpaka Sunday, yani Jumatatu mpaka Ijumaa yeye yuko kwenye midomo ya watu tu. Akaandika caption yake ndefu sana hapo Diva the Boss. Lakini Diva kuishia hapo, akaposti posti nyingine masaa 5 yaliyopita. Hiyo posti ilikuwa na maneno alafu chini ina caption. Posti hiyo ilikuwa nasema, nitaposti picha na video. I don't force to trend. I can trend Monday to Sunday off. I want to. Akaweka hapo vidoti viwili. Sasa caption yake Diva hiyo ya masaa 5 yaliyopita akasema kwamba tutaendelea. Official Alikiba, sisi umetuma watu umefanya everything behind. So many since I walked away trying to clean up your image. Anamwambia kwamba ukijaribu kusafisha image yako na nini na nini. Akaendelea hapo, I have videos not just messages. Unaona? Tena za chumbani kwako Tabata. Just because wewe ni mwanaume unafanya muziki, you have no right to do what you doing. Cause I end up things with you. Umeona? Diva anaendelea kumuonya bwana Alikiba. Akaandika hapo chini kwamba call me Kigagula, call me wherever, but I'm only 31 kwa cheti changu OG cha kuzaliwa. Ukiniongelea anything na post video zako, that's a promise, na picha zako, that's another hit. Tena za chumbani huko Tabata. Ni shida mtazamaji wetu wa Bills Africa TV. Akaendelea hapo akasema kwamba if this is the way ya kuchagua tu promote kazi zako, then let's do it. Nadhani unanijua, huwa sina kona. Akaendelea zaidi akaandika, this is a hard thing to do but a lot to do it. Akaendelea akasema, so we both lose respect in the society. Bwana Diva post yake ni ndefu sana, lakini all in all alikuwa akijaribu kuendelea kumwambia bwana Akiba aachane naye kabisa, yeye afanye yake kama alivyoamua kumsapoti nani huyu wa Konde Gang Harmonize. Kwa Diva yeye wakati wake ulikuwepo na umeishia hapo. Hii hapa ni Bills Africa TV. Usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bills Africa TV ili uendelee kupata stori zote mpya za mjini. Huyu ni Think Kawaida 16.1.16. Pia usisahau kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Bills Africa TV. Endelea kukaa na sisi kama tunavyokuambia, keep the spirit alive.